Tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa, kwa kutupa uhai, maanake bila uhai tusingefanya yote haya. Tunashukuru pia kwanza, kabla ya sisi kujisikia, tunashukuru kwa wale waliotuwezesha Mungu, afu kwa wale waliotuwezesha kufika hapa, ikiwemo kwanza shirika la Masista wa Misionari wa Konsolata kwa ushirikiano wao pamoja na utawala wa chuo. Tunashukuru sana, Mungu awabariki. Sisi tunajisikia vizuri, zaidi ya kujisikia vizuri.
Tunamshukuru pia Mungu kwa hata ngazi ambazo tumepitia nyuma, kwa sababu bila mafundisho yao na maadili yao, kama leo tungekuwa tunaitwa wanachuo, tungekuwa labda tunaenda katika njia isiyo sahihi, tukafeli, tukafanya hiki. Lakini tunashukuru Mungu hata kwa masista ambao wamebaki Iramba, nao pia wamefanya juhudi zao, mchango wao mpaka sasa tumefika hapa tulipo.
Ndio, tunajisikia vizuri kwa ujumla. Tumepokelewa vizuri chuo, shukuru Mungu.
Na uongozi wa chuo tunamshukuru
Wamefanya maandalizi makubwa. Ana na siku tuliyofika wametupokea vizuri, hawakuonyesha dharau ya aina yoyote. Yaani kwa ujumla wametupokea vizuri.
vizuri kama watu wengine wa kawaida
Hebu tukumbushe mnachukua kozi gani katika shahada yenu?
Tunachukua kozi ya ualimu
ambao nataka tumtumikie.
ye Mungu kwa masomo ya Kiswahili na Kiingereza.
Kwa sasa hivi nimewasikia mnasoma kompyuta, lakini nyinyi si mlikuwa mnajua kompyuta kidogo?
Ndiyo, kabla ya hapo kule tulikokuwa shule ya sekondari kuna mwalimu alikuwa anatufundisha kompyuta, naye tunamshukuru sana kwa hatua aliyotufikisha.
Kisha kama tungekuwa tunaingia hapa afu hatuelewi chochote
Tuelewe chochote ingekuwa ni kazi. Kwa hiyo kuna programu ambazo tunazijua, ndio hapo bado tunaendelea, tutaendelea kujifunza zingine zaidi ili iweze kutusaidia katika ufundishaji wetu wa hapo baadaye.
ingine zaidi na zaidi, na
Kwa maana hiyo sasa mnadhani ndoto zenu labda za kusoma chuo zimeanza kutimia?
ndio zimeanza kutimia, kani tunafurahi na nashukuru Mungu kwa sababu ndio ameanza kutimiza ndoto zetu, mahali ambapo sisi hatuwezi, ameenda kuonyesha mwanga kwa yeye bado yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo mpaka hapo na uhakika ndoto zinatimia na zitatimia.
Kwa wananchi wa Tanzania wanaowapenda wamekuwa wakiwafuatilia, mnawaambiaje?
Tunashukuru kwa mchango wao ambao wamekuwa baada ya kusikia hiki kipindi, sio mara ya kwanza leo kurushwa, kimerushwa muda mrefu na watu walikuwa wanaguswa na mioyo wao, wengine wanatuchangia, wengine wanatusalimia. Tunawashukuru sana, hasa mfadhili wetu yule ambaye alijitolea, kama anasikiliza au anatazama, tunamshukuru sana. Tutaendelea kumkumbuka kwa sala na sadaka zetu. Pia tunawashukuru na hao wananchi ambao wanatuangalia, tunawaambia kwamba tunaahidi kwamba, lakini ni ahadi ni deni, tunawaahidi kwamba tutaendelea vizuri katika masomo yetu. Tunaomba sala zao, tutakuja kuwatumikia pia.